Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwa kuimba 339 fungu la kwanza na la pili. Hebu tusimame tu kidogo. Ndugu, twendeni kazini kwa Bwana, tufuate nyayo za Bwana mwenyewe kwa nguvu ya Roho atiaye upya. Ndugu, twendeni kazini kwa Bwana, tufuate nyayo za Bwana mwenyewe kwa nguvu ya Roho atiaye upya, tupate upendo wake wa ajabu. Mfalme mkuu yuko juu, yuko juu, Yesu siku hii katika kazi thawabu ni taji atakapokuja Mfalme. Tukikesha sana tukimwomba Bwana, yeye atatupa yale tuombayo. Tuwe mashahidi, aondoa dhambi, aosha mioyo ya watu wajutao. Mfalme mkuu yuko juu, yuko juu, Yesu siku hii katika kazi thawabu ni taji atakapokuja Mfalme. Kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo na kufika sasa katika kikao chetu hiki cha mwisho wa mwaka. Tunawiwa kuendelea kusema asante Mungu kwa ajili ya upendo wako na kwa ulinzi wako. Tumie nafasi hii kusema karibuni. Hiki ni kikao cha kawaida kabisa cha mwisho wa mwaka, kikao ambacho pamoja na kusalimiana na kupata nafasi ya kukutana na kutiana moyo na kupongezana kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu amependa kutupa, tutapata somo au mada maalum ambayo itatuwezesha na kutujengea uwezo katika kuimarisha huduma yetu hii tuliyopewa. Tutapokea taarifa mbalimbali za kazi zetu na sisi wenyewe tuweze kujipima hasa katika zile kazi za umoja. Lengo letu la kukutana, nimwambie Mchungaji Sipu, sio kwa ajili ya kupandishana homa, bali ni kwa lengo la kujengana. Ninajua Mchungaji Sipu uliweka kwa maana, na naelewa kwa maana hiyo ya kuboresha somo na ni nzuri, lakini tumekutana kweli kwa malengo hayo matatu kama mkutano wetu wa kawaida. Twende kuambia karibuni. Neno la kupiga kelele, shangilia, kelele zetu zisiwe za kuamriwa, bali ziendane na yale yanayotoka moyoni. Moyoni kwa sababu ya yale ambayo Bwana ametutendea. Kelele za shangwe na furaha kwa sababu tunamlaki huyu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi, Mfalme wa wafalme. Kelele za shangwe na furaha zitoke katika Mioyo yetu kwa jinsi Bwana alivyotuwezesha kutenda huduma hii hata katika mazingira ambayo yana changamoto nyingi. Na ninaamini kwamba mojawapo ya kukutana kwetu, sababu za kukutana kwetu ni hizo, ya kwamba tuone baraka ambazo Mungu ameweka kwetu, ametupa katika utumishi huu pale ambapo tunamtumikia kwa uaminifu na kwa furaha pasipo manung'uniko. Kipekee nina kushukuru Mchungaji Sipu kwa kutuongozea sala hii ya kwetu ya asubuhi, na asante pia kwa neno lile. Niwakaribishe wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza katika vikao vyetu, vikao vya wachungaji, na kuungana na sisi wakiwa ni wachungaji kutoka makanisa ya marafiki zetu, Mchungaji Paul na Mchungaji Amon kutoka kule Ujerumani. Asanteni sana kwamba mmependa kuungana na sisi katika huduma hii. Mngeweza kabisa kusema sisi wacha tukale pension yetu mahali fulani, lakini mkakumbuka ndugu zenu wa Tanzania, mkatukumbuka ndugu zenu katika huduma, na mkapenda tumie nafasi hii, muda huu ambao Mungu amewapa bado afya njema, kuendelea kushirikiana na sisi katika huduma. Nasema karibuni sana, asanteni. Wana wa theolojia ndio wengine mnaingia kwa mara ya kwanza. Na mimi niungane na katibu mkuu kusema karibuni, na tunawatakia kila laheri mpaka hapo siku itakapofikia, alafu mtabakiza kile kidogo tu ambacho kinawafananisha kamili na wachungaji wenzenu. Mungu awasaidie sana kwa kipindi hiki, muwe baraka huko mlipopangwa, na msikate tamaa. Siku si nyingi, basi na nyinyi mtawekewa mikono ya baraka. Natumia nafasi kusema karibuni. Ndugu zangu, napenda kuwakaribisha kwa neno hili ambalo nimetafakari tu kwa usiku huu wa leo, kutoka ule waraka wa kabla ya hapo ni kushukuru Dr. Angela Olotu kwa kukubali. Naelewa kuambiwa wewe ni mwalimu, lakini unapoambiwa njoo kutana na wachungaji wa dayosisi yako, mara nyingi inakuwa nayo ni jambo ambalo linahitaji mtu kujiandaa kweli kweli, na wewe kwa unyenyekevu wako umekubali mwaliko wetu. Mchungaji Nehemia, Dr. Nehemia sijui kama amefika. Mchungaji Shayo hajafika, lakini umewawakilisha vizuri. Asante. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi anasema maneno haya, na ninaomba muyasikilize vizuri, yawe ni maneno yangu vile vile kwenu. Anasema kuanzia mstari ule wa 3 mlango wa kwanza, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Ninamshukuru Mungu, wapendwa wachungaji, kwa ajili yenu. Ninamshukuru Mungu, wapendwa wachungaji, kwa ushirika na ushirikiano wenu ambao mmeonyesha katika dayosisi yetu na katika huduma hii ambayo tumepewa.
Licha ya mazingira ya huduma kubadilika, ninaona na ninatambua jinsi ambavyo mnajitoa na kujitolea katika huduma hii. Ninasema asanteni pia kwa kunipa imani yenu katika mkutano ule mkuu ambao ulipita mwaka jana, na kwa pamoja kwa kukubali kwenu nikaongezewa kile kipindi. Kama nilivyosema, sijawahi kukataa nikiambiwa njoo nenda. Lakini ninyi msingekuwa na imani na mimi, najua mngeweza kusema vinginevyo. Kwa hiyo niwashukuru kwa hilo, na niwaombe sasa, niwaombe sana, wakati Mungu atakavyonijalia afya njema, niombe muendelee kunibeba kwa njia ya maombi kama vile vile na mimi ninavyowabeba ninyi. Nawaomba sana sana sana. Pigeni tu hayo makofi, lakini tunampigia Mungu. Na ninawaomba, na hilo nisema ni kweli, asanteni, na ninaomba. Naomba ushirikiano wenu wa dhati kama ambavyo mmenionyesha huko mwanzoni. Mpendeza Mungu, kama kwa muda uliobaki, kama kwa hiyo miaka au hapo katikati, sisi hayo anayajua Mungu. Kubwa, naomba maombi yenu na ushirikiano wenu. Wapendwa wachungaji, niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu. Nimepata nafasi labda wakati huu zaidi kidogo zaidi, muda zaidi wa kutembelea sharika pale mliponialika. Nimeona, nimeshuhudia kazi nyingi kubwa sana zinazofanyika katika sharika zetu, nyingi na kubwa, kazi ambazo zinaonyesha ule moyo wa umoja katika dayosisi yetu, kazi ambazo zinaonyesha ushirikiano na kujitoa kwa washarika ambao Mungu ametupa kuwaongoza. Kazi kubwa za ajabu, sio tu ujenzi wa makanisa, lakini pia hata katika kuwalelea watu na kuwajenga kiroho. Kuna wachungaji mnanishirikisha mipango, mikakati mlio nayo, kama ambavyo tumeshaamua kuwekeza zaidi sana katika watoto na vijana. Ninajua kuna kazi nyingi kubwa inafanyika, na ninawaomba na kuwatia moyo, tukitaka uimara wa kanisa letu hili, tuwekeze na tuendelee kuwekeza katika watoto na vijana, watoto na vijana wetu. Haina maana tuwasahau washarika watu wazima, lakini ninapata taarifa kubwa, taarifa nyingi. Kuna mafundo yanayotolewa kwa watoto wetu wa kipaimara. Kuna mafundo yanatolewa na umoja wa akina baba kwa vijana wetu hawa warika wanapofikia rika balehe hili, na vijana wengine wenye umri mkubwa. Ninawapongeza na ninawaomba tuwekeze zaidi hapo. Hapo ndipo ilipo nguvu ya kanisa na ndipo ilipo kesho ya kanisa. Ninawapongeza na kuwashukuru. Napokea ushuhuda kutoka baadhi ya wachungaji ambao wamepangwa katika huduma hii kwenye sharika ambazo zilionekana kama ni sharika ngumu sana, lakini Wachungaji hawa wamerudisha taarifa za furaha. Sema kweli, Baba Askofu, mliponipanga pale homa ilipanda na nilisema nitafanyaje, lakini naona baraka za ajabu, na naomba sasa hata kama ni kupanga, yaani msiniondoe hapa kwa kipindi hiki. Unapopata mrejesho kama huo, unaona jinsi ambavyo kwa utii, kwa kujicommit kwenye huduma hii, kazi ya Bwana inavyoweza kustawi. Na ninawapongeza kwamba mahali pengine mmebadilisha kabisa hali ya usharika. Usharika ulikuwa unakwenda chini chini chini, lakini unasikia tu kwa tangu mchungaji fulani amepangwa hapa, tunaona usharika ukiamka tena. Ninapenda tu kuwatia moyo kama Mtume Paulo anavyosema, ni maombi na imani yetu kwamba Mungu aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu, aliyeanzisha kazi njema kutuweka katika huduma hii, yeye ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Huduma hii hatubebi wenyewe, ndugu zangu. Huduma hii tunaye Bwana wa kanisa ambaye ndiye nguvu yetu, na yeye ametupa Roho Mtakatifu kama tulivyoimba, ndiye anasema anafanya upya huduma hii. Sio kwamba haina changamoto, ina changamoto nyingi tu, ina changamoto nyingi tu, lakini tunajua Mungu na huyu Bwana Yesu Kristo hatatuacha peke yetu, hatuachi, hatupungukii. Shuhuda zenu na yale tunayoshuhudia yanayoendelea kwa kupitia ninyi na kujitoa kwenu kwenye sharika na huduma hii pia yanakuwa sehemu yetu ya furaha na sehemu ya kumshukuru Mungu, kumwambia asante kwa ajili ya watumishi wako ulioweka katika sharika. Niombe kuambia huyu Mungu alianzisha kazi njema hii ndani ya dayosisi yetu tukawa kama tulivyo. Na usifikirie kwamba kazi hii imeanza na wewe au na mimi tu. Tumekuja tumekuta huduma hii, na tuna kila sababu ya kuthamini sana na kumshukuru Mungu kwa wale wazee wetu waliotutangulia. Na sisi kama wazee walivyotuachia huduma hii, kama wazee walivyotuachia umoja katika dayosisi yetu, tuendeleze pale walipotuachia. Imani yangu, maombi yangu ni haya: kazi tuliyopokea, huduma tuliyopokea kwa wazee wetu katika umoja wetu kama dayosisi, Mungu atufanikishe tuendelee hata Mungu atakapoturuhusu kuachia wale wengine watakaokuja baada yetu. Yamekuwa ndio maombi ya Mtume Paulo na mimi ndio maombi yangu kwenu. Napenda kuweka wito kwenu wapendwa wachungaji, tutunze wito wetu na huduma hii, tuitunze. Tumepokea kutoka waliotutangulia, tujenge katika pale walipotuachia.
Tulinde na kuimarisha umoja wa dayosisi yetu na kukataa majaribu yoyote, yawe yanatoka kwa shetani, yawe yanatoka ndani au yanatoka nje, ambayo yanaweza kuharibu au kubomoa umoja wetu kama wanadayosisi. Niwasihi sana. Sio kila mmoja anafurahia maendeleo ya dayosisi hii. Sio kila mmoja anafurahia umoja tulionao kama wachungaji wa dayosisi ya Kaskazini. Na yamkini kwa ambayo tumeshuhudia kwa siku za karibuni, hata kuanzia ule mkutano mkuu, na nafikiri mliona wako ambao nafikiri lengo lao imekuwa ni kutaka kuibomoa au kuivuruga umoja wetu na ustawi wetu katika dayosisi ya Kaskazini. Na wamejaribu kuwasiliana na wachache wenu. Lakini namshukuru Mungu, wachungaji wa dayosisi ya Kaskazini sio wa kudanganya danganya. Yaani kama sisi sio wale wajinga unaambiwa, unamjua ili ukomoe baba yako. Sasa si baba wamekosana huko kilabuni au wapi, alafu anakujia wewe kijana wake anakuambia, sasa unajua wewe baba yako mtu mbaya sana. Sasa ili umkomeshe, anakuambia nenda kachome ile nyumba. Lazima kumbe nyumba yenyewe ndiko mnakoishi wote na baba yako. Mimi nashukuru kwamba Mungu amewajalia hekima ya kupima mambo hayo. Lolote, jaribu lolote, mimi nasema katika utendaji wetu, katika kunena kwetu, kuenenda kwetu, tusijaribiwe, tukatae jaribu lolote la kuharibu huduma ambayo tumepokea na huduma ambayo imetubeba mpaka tukawa kama tulivyo, na huduma ambayo tumeachiwa na wazee wetu. Niombe wachungaji, tutunze uaminifu na uadilifu. Maneno haya mawili, uaminifu na uadilifu katika maisha, uaminifu katika huduma hii na uadilifu, tuweze kuwa mfano wa kuenenda, wa kumfuata Kristo Yesu kama Mtume Paulo anavyosema, anavyowaambia wale wa Korintho, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Katika imani yako, katika mwenendo wako, na katika kuwatia moyo wale ambao wamekuwa wadhaifu au wameelekea kukata tamaa. Nipende kuambia tu, na wengi wenu mtashuhudia kwamba utumishi huu pamoja na changamoto zake una baraka nyingi. Una baraka nyingi. Na Mungu anazo njia nyingi sana za kutubariki. Hebu tuhesabu zile baraka ambazo Mungu ametupa kupitia utumishi huu huu. Tuwe watu wa shukrani. Jitazame, tazama ulikopita kote, Mungu alivyokubeba. Utumishi huu una baraka zake, na haijalishi umepangwa usharika wapi, mahali gani. Nimewaambia mara nyingi, Mungu ana uwezo wa kumbariki mtumishi wake hata akiwa jangwani. Na uamini tu hilo, na kuomba uamini hilo. Usiwe mmoja wa wale ambao unajifungia baraka kwa sababu ya kukaa na kulalamika tu na kusema Mungu anapokuambia wape watu wangu chakula, kama Yesu alivyowaambia wale wanafunzi, wapeni ninyi chakula. Wale wakamjibu wakamwambia, sasa tutawapa nini? Hapa hamna chochote, hapa ni nyika tupu. Naomba tuondokane na hii nyika tupu syndrome.
Usharika uliopangwa sio nyika tupu, sio jangwa. Usharika ambao umepewa wewe mtumishi kutoa huduma, yuko aliyekupanga hapo na yuko ameweka watu tayari wa kukubeba katika huduma hii. Usharika pale sio nyika tupu. Na Mungu anataka tu, Yesu anataka tu kuona, je, umeingia kweli ipasavyo kwa moyo wote katika kuwahudumia wale washarika, na washarika wanatambua hivyo kwamba tuna mchungaji wetu hapa anayetupenda, anayetujali. Jaribu kufanya hivyo uone kama mikate ile mikate mitano na samaki wawili, uone kama havitaongezeka. Sasa nazungumza na ninyi kama mzee vile vile. Naomba muelewe, popote utakapopangwa sio nyika tupu. Mwisho, mimi naendelea tu, la kwangu ni shukrani. Tuendelee kuombeana. Tukumbuke kuna mambo ambayo tumekubaliana, kazi ambazo tumekubaliana kwamba hizi tutazifanya kwa pamoja. Moja ya alama za mtumishi mwaminifu ni jinsi ya kutunza yale mapatano. Sharikani kuna kazi nyingi sana na zinadai bidii, zinadai ujasiri na kujitoa. Vile vile kuna kazi za umoja. Katika jimbo kuna kazi mmekubaliana kama wachungaji tufanye umoja, ushirikiano. Kuna kazi za dayosisi ambazo pia tusilegee katika kufanya hiyo, katika kufanya. Mungu ameweka, na mahali pengine anakutumia tu kama mdomo, kama sauti, kama chombo cha kupeleka kwa watu wa Mungu, na yeye mwenyewe anawaandaa. Kuna ambao wana interest na udiakonia, kuna ambao wana interest na kazi za hapo sharikani, na hata ufanye nini, yeye hatatoa kwa sababu nyingine, atatoa kwa sababu hiyo. Wengine wana interest na misioni. Karama ziko zimewekwa. Na kuomba sana, na kuomba sana. Moja ya wajibu wako wewe, tunasema unawapelekea wito kwamba iko kazi ambayo Mungu anataka kufanya kupitia sisi kwa wakati huu. Hayo mengine mwachie Roho Mtakatifu afanye kazi, lakini wewe usizimishe, labda pia kwa sababu zako binafsi. Tumepatana kitu katika jimbo, lakini unasema hata taarifa hizi sizipeleki. Tumepatana katika dayosisi, wewe unakuwa ndiwe kama kizuizi. Waambie watu wa Mungu, acha watu wa Mungu wafanye. Ninyi muwe wawezeshaji, enablers, kwa maana hiyo ya kuwa wajumbe wa habari njema na wa wito wa kumtumikia Mungu. Haya, usiku waja, fanya bidii nyingi, tumtumikie Yesu kwa nguvu zote.